Baba lao Simba baba lao. Salamu alaikum.
Waalaikum salam brother.
Wema.
Ah, kwema kabisa.
Bana MZEE Mchachu, kwanza pole. Matokeo uliyapokeaje?
Ah, nimepokea matokeo vizuri. Kwanza naanza kuwapongeza Yanga kwa ushindi waliopata kwa kutufunga bao 2-1,
Na vile vile nampongeza Mayele vile vile kwa kunifunga bao 2. Lakini sema kwamba mechi hii sikutoa ahadi yote kwamba Mayele kwamba akinifunga nitampa kitu chochote. Umeona, mimi nimekubali matokeo tena kwa roho safi kabisa.
Kama unamkubali Mayele MZEE Mchachu, unaweza ukatetema hapa kwa kile alichokifanya Mayele juzi.
Mayele kama alivyotetema siku za nyuma, nimetetemeka na clip zangu jana nyingi zilizotoka. Umeona bwana, sasa kwa leo tena nikitetema nazidi kwa napata uchungu kabisa.
Sawa. Licha ya kupoteza mchezo maneno yalikuwa mengi sana. Kuna watu wanasema kocha, kuna watu wanasema wachezaji hawajitumi. MZEE Mchachu, umetazama game, unahisi Simba ni sehemu gani walifeli? Ni kweli kocha ama wachezaji walizidiwa?
Mimi nasema kwanza wasimlaumu Matola. Umeona bwana? Matola
Simlaumu na kocha, ndio mechi yake ya kwanza dabi, hajui dabi zetu za Afrika kocha. Umeona, wao wanajua kama dabi za Uingereza kama kitu cha kawaida, kisha mechi imekwisha. Huku dabi zetu za Afrika zinakuwa na ushindani sana. Sasa masuala mimi nimewasikia wanachama na wapenzi wakimtupia lawama sana Matola, lakini mimi nasema kwa kweli Matola mimi naona maana hana lawama, kwa sababu yule kocha umeona, na kocha msaidizi Matola alikuwa anaambiwa tu kwamba wale wachezaji anataka kubadilisha watroti, ndio baadaye kocha na anafanya mabadiliko, na mabadiliko aliyofanya ni makosa kocha aliyofanya. Umeona bwana, naye ni binadamu kuwatoa wachezaji watatu kwa mpigo, lakini nafasi zote sisi Yanga tulikuwa tushamiliki kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili ilikuwa kabisa tunaweza kuwamiliki, na kukosa kucheza wale babu kumweka nje. Umeona bwana, Sio Inonga, umoja nani huyo Onyango.
Inonga. Onyango.
Yule kijana Inonga akacheza, lakini amepaniki sana mechi ya juzi, imemsababisha maana mpaka ile fauli aliyofanya. Mimi nasema upande mmoja ile fauli kwa red card ile, kunyanyua ule mguu moja kwa moja, ule kitendo kile kwa kweli kilicho hakikunifurahisha mimi sana. Ndio maana wenzake baada ya mechi kuisha wakamfanyia stizai kama alifanya yeye mechi iliyopita kule.
Kumbe ulikiona kile kitendo cha Mayele na Bangala wakiwa wanavyomfanyia Inonga.
Ni sasa walipomfanyia, kwa sababu yeye aliwafanyia mechi iliyopita. Sasa na yeye aone uchungu. Mwa kama sisi wanachama na wapenzi tunapoona uchungu tunaumia huku nje. Sasa na yeye jinsi alivyomfanyia wale wachezaji wenzake, na yeye sasa aone uchungu. Mechi ijayo tunacheza mwezi wa 10, na yeye aone hela. Umeona bwana, asipanic. Mechi kama hizi za Simba na Yanga za dabi haitakiwi upanic. Ukipanic unaweza kufanya makosa ukapewa red card ukaiumiza timu yako.
Ni sababu ya mchezaji gani MZEE Mchachu haikukupendezesha kabisa ukaona huyu bwana hakustahili kuingia katika hii mechi?
Ile sabu ile
Sababu yote aliyofanya, lakini sasa kocha huwezi kumwingilia kwa sababu makocha wetu wa Ulaya hawa wanategemea na wale wachezaji waliotoka nao kule kwenye mazoezi ya Cairo. Ni nani aliyoform katika yale mazoezi? Ndio makocha wetu wa Ulaya sana wanatumia.
Sawa MZEE Mchachu, kuna watu wanasema angekuwepo Kagere na Mugalu pale juu, wale Yanga mapema wangelazwa saa 2.
Hiyo sio sababu. Sio sababu kabisa.
Kwani hizo mechi tulifungwa mwaka jana, kwa hiyo Kagere alikuwa yupo, Mugalu alikuwepo, Yangao ya Isani tulifungwa zetu Mwanza, wote walikuwepo wachezaji. Hiyo sema sababu hiyo, kwa sababu hizi mechi mbili za Simba na Yanga lazima zinakuwa na sababu sana tena kwa vilabu vyote viwili, si Simba wala si Yanga.
Lete mzungu, lete mzungu ndo kauli ambayo inaendelea sasa hivi.
Sasa hivi kila sehemu ukipita maneno ndio hayo hayo, mlete mzungu, mlete mzungu. Kwa kweli inatuuma, msione kama tunafurahi, hasa kwa mimi maana mtu mmoja maarufu najulikana Mchachu Baba Lao, inaniuma. Inabidi mimi sasa wa mashabiki ya Yanga kianza kuniambia maneno kama hayo, na mimi naambia maneno kama hayo, inabidi wao wanacheka na mimi nacheka, lakini ndani ya moyo wangu kwa kweli mpaka leo sina raha kabisa.
Ni kweli mzungu hajui mpira?
Mzungu tumpe nafasi mwa bwana, lakini sio kwa mechi kama hii ya dabi. Ilikuwa ile tushashinda sisi goli 2, bado dakika 5 10 ndio anaingizwa mzungu. Lakini tumpe nafasi na yeye binadamu naye. Umeona, anaweza Ni mimi mpaka sasa hivi sijamwona kosa lake yule mzungu. Umeona bwana, atatusaidia.
Lakini unaona nafasi ya kubwa ya Simba kutafuta striker mwingine pale katika eneo la ushambuliaji?
Haya, kuna dirisha dogo.
Kwa dirisha dogo lazima wale wenyewe viongozi, umeona bwana, na kamati ya mwa wanajua wenyewe kwamba ni nani watamleta mchezaji mwingine.
Lakini unaamini kwamba Abubu Kiombo, Mzungu na John Bocco watakufikisheni kwenye hatua ya nusu finali ambapo ni malengo yenu?
Tuangalie ligi inaanza sasa hivi.
Tusianze kukorofishana wala kulumbana lumbana, tuwe moja. Simba ni nguvu moja, tuwe moja. Umeona, tushangilie timu yetu na tuangalie katika ligi tuna msimamo gani. Kama tutaanza kufanya vibaya mechi mbili tatu, wewe si unajua bwana, anaambiwa, anaweza kaambiwa kocha baba bye bye, bye bye bye. Unajua tena vilabu viwili vya Simba na Yanga hiyo.
Maana mzee Mchachu, kuna watu wanapiga kelele, kuna wengine wanalia, wengine wanaumia, lakini kuna video inaonyesha mshabiki wa Simba akizichoma jezi moto, jezi zake zote za Simba. Wewe unasema ukisikia lete mzungu inakuma. Ukiona mtu mpaka anafikia hatua ya kuchoma jezi zake zote moto unachukuliaje?
Huyo sio mwanachama wa Simba wala sio mpenzi wa Simba. Mimi nimekaa miaka 30 Liverpool
sijapata ubingwa wa Premier League. Baada ya miaka 38 mwana bwana ndo nikapata ubingwa Liverpool, na sijatoka timu, na nyinyi mnaniona kwa mitandao, wala sijachana wala sijasusa. Na leo mtu yeyote anayetaka kuondoka upande wa Simba, tuachie Simba yetu. Sisi tutakufa na Simba mpaka dakika mwisho, tutapelekwa Kisutu na Simba na Liverpool.
Kwa hao si mashabiki wa mpira, sio mashabiki wa Simba.
Hao sio mashabiki wa mpira kabisa. Huwezi kama timu yako kuipenda alafu kachukua jezi nasikia kama 10 kazichoma. Huyo bwana kidogo apimwe akili. Mimi nafikiri labda huyo kijana, huyo mtu alifanya mapitano kama hivyo ana akili.
Kulikuwa na story za Manzoki. Hivi Manzoki si umeshasikia hizo story mzee Mchachu?
Manzoki
kuja Kuja Simba kwa kweli mpaka sasa hivi sijajua, lakini viongozi wako mbioni kumleta huyo mchezaji.
Simba. Unaamini kabisa akija pale atafunga funga?
Mambo yatakuwa mazuri bwana, kila kitu kinakuja na wakati wake. Nyumba haijengeki siku moja bwana. Nyumba inajengeka miezi miwili mitatu, mwaka.
Bwana mzee Mchachu, ulipata nafasi ya kumwangalia Aziz Ki?
Aziz Ki mzuri mchezaji.
Mchezaji katika hii ligi tunakuwa naye atatusumbua, yeye na Mayele watatusumbua sana.
Ina maana Yanga hawajapigwa kwa Aziz Ki?
Hawajapigwa, mchezaji mzuri.
Ndio maana hata sisi tulimtaka, lakini kutokana dao lake lilikuwa kubwa sana. Maana yake uvunje benki umpea nani Aziz Ki, Aziz Ki.
Kwa unapongeza Yanga kwa kuvunja benki kumpata Aziz Ki.
Sana
Mwa bwana, utatafuta na wachezaji wengine, maana kuna mashindano mengi sasa.
Ambayo Mzee Mchachu anataka kutupa kuhusiana na Haji Sunday Manara. Mzee Mchachu, una nini la kumwambia Haji Sunday Manara? Maana alionekana kwenye kambi ya Simba kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Hiyo mimi si ama kama akienda
kwenye kambi ya Simba wala mimi hainishughulishi sana, lakini kwa kweli kitendo alichokifanya juzi ya Jumamosi mwaka ule ushindi uliotokea, ama yeye kafanya hasira kwa sababu kafungiwa na TFF. Waliomfungia ni TFF bwana, sio Simba. Umeona bwana, walimfungia ni TFF kutoka na yeye mwenyewe hana nidhamu. Sasa yale maneno anatutukana sisi kwenye mitandao, kwa kweli roho zinatuma sana. Kuanzia Jumamosi kaanza kutushambulia wewe, anatuita sisi machuchu, mara siku katuita jina gani, alafu jana jioni ashatia vitu vyake, anamtukana Babla. Umeona bwana, kule mtoto wa kike muungwana, Haji Manara hata kidogo baba mtu Haji ampati kabisa. Babake si tumekaa naye kwa vizuri, umeona, na vitendo hivyo anavyofanya mwanae sidhani kama anaridhika navyo. Lazima awe kwa chini. Maana bwana Manara kwa kweli mambo anatufanyia, umeona, yashafika make kikomo kama maji yameshatufika ya shingo kwa yale maneno yake. Umeona bwana.